Fresh Thursday kupitia Gossip Mic ya SamMisago TV, Mr. Storyteller mwamba fulani hivi go by the name Rama behind the camera, mwanangu wa faida kabisa anaitwa Mkogoti. Pointi ya msingi, kama umesubscribe YouTube channel yetu kwa kugusa button nyekundu yenye neno subscribe, lakini pia umesogea pembeni kuna alama ya kengele hapo, umegusa kwa ajili ya kuweka notification on, unakuwa umetisha sana bana. Leo ni Alhamis by the way, ni matibiti fulani hivi, umeona mambo ni mengi sana, lakini tumeamka na bonge moja la ngoma. Na labda turudi nyuma kidogo, toka juzi kupitia mitandao ya kijamii hususan Instagram, kama wewe ni mfuatiliaji wa mitandao ya kijamii na unapita kwenye peji mbalimbali za mastaa, nafikiri itakuwa ilikutana na utofauti kidogo kwenye ukurasa wa Instagram wa msanii kutoka Bongo Tanzania ALIKIBA. Ushansoma mimi bana, toka juzi nilipokuwa napita kwenye peji ya msanii huyu nilikuwa nakutana na posti ambazo zilikuwa kidogo zinanijengea maswali kwamba kuna kitu gani kipi ambacho kinakuja, umeona eh? By the way, ALIKIBA aliposti short video clip ambayo ilikuwa na maneno tofauti, by the way, udhaifu, umeona, kawaida, lakini pale juu neno lilikuwa limeandikwa mediocre. Sasa nikawa najiuliza maswali, what's the meaning of mediocre? Umeona, akaposti kama mara tatu hivi, lakini kesho yake tena akaja akaposti maneno ambayo yanasomeka ushamba mwisho, ushamba mwiko kwa watoto wa Kariakoo. Nikazidi kujiuliza maswali, kuna nini? Ushamba mwiko tena kwa watoto wa Kariakoo, kuna shida gani hapa? Kuna kitu gani ambacho kipo eh? Mbona attention tunawekeana ni kubwa sana, umeona? Basi nikasema na sio kesi, nikatulia bwana. Nikaja nikakutana tena na post nyingine ya kwake ambayo ameposti na kuandika ushamba mwiko kwa watoto wa Kariakoo. Jamani, shida ni nini? Kuna kitu gani ambacho kipo? Umeona? Anyways, haikuishia hapo, ikapostiwa tena nyingine ambayo ilikuwa ikisomeka uking wa mafundo. Umeona eh? Uking wa mafundo. Afu huku kuna something like alama ya kuuliza hivi, anauliza uking wa mafundo. Haikuishia hapo, ikapostiwa tena nyingine ambayo ilikuwa ikisomeka wachafu wa roho. Maswali yakazidi kuwa mengi, yakazidi kujengeka maswali mengi sana kwa mashabiki tofauti tofauti ambao wanafuatilia muziki wake. Umeona, akaposti tena nyingine ukingo wa mafundo. Ni nini jamani, kuna kitu gani? Baadaye akaja akaposti tena neno lingine ambalo linaondeka, ambalo linaongezeka, ambalo linasomeka waongeza zero. What the meaning of ongeza zero? Ushansoma. Sisi tunafahamu kwamba watu wanaongeza zero ni wale watu ambao wanajiongeza sana. Umeona, mtu anaweza kukutana labda na t-shirt. Oh, t-shirt umenunua shilingi ngapi? Mimi t-shirt mwanangu nimenunua shilingi 40,000. Umeona? Kumbe t-shirt kanunua shilingi 3,000, kaongeza zero pale shilingi 40,000. Tunajua gondo wale watu ambao wanajiongeza zaidi, kuna mambo tofauti tofauti. Yaani unaweza kukuta gari labda kanunua milioni 2, lakini akwambia hii nimenunua milioni 200 mwanangu. Kajiongeza, au nimenunua milioni 20, kaongeza zero mbele. So ni watu ambao wanajiongeza. Umeona eh? Sasa leo asubuhi bana, tumeamka na baraka kubwa kutoka kwa mfalme huyu wa muziki wa Bongo Flava ALIKIBA na goma kali sana ambalo linaitwa Mediocre. Na kwenye hii ngoma ya Mediocre maswali yamekuwa ni mengi sana kutoka kwa mashabiki ambao wamekuwa wakimfuatilia King kwa ukaribu zaidi. Na kama tunavyofahamu kwamba King huwa anaonekana ni mshikaji fulani hivi ambaye mambo yake huwa yako private sana, yani lifestyle yake huwa iko private sana, so mtu wa kuweza kuweka vitu wazi. Lakini hili limekuwa likiwachanganya sana watu. Mbona King tena mafumbo? Mafumbo, King wa mafundo, umeona something like that. Mara nanio sijui wachafu wa roho, umeona mambo tofauti tofauti, mara ongeza zero nini tena King kitu gani? So King leo ameamka na bonge moja la goma ambalo linaitwa Mediocre. Lakini ndani ya hili goma la Mediocre, haya maneno ambayo alikuwa akiyaposti kupitia akaunti yake Instagram yanapatikana kwenye hii ngoma. Ushansoma kama ushamba mwiko kwa watoto wa Kariakoo linapatikana, Ukingo wa mafundo linapatikana, lakini pia sijui ni nini, ni something like siso linapatikana. Na sisi tunafahamu kwamba Diamond ni msanii ambaye amepitia kwenye haya maisha, umeona alishakuuza siso na nini na vitu vingine kama hivi hapo. Sasa kuna watu ambao wana relate na Maisha ya Diamond au muziki wa Diamond pia, au tofauti zao ambazo zipo kati yake pamoja na Diamond. Kuna watu ambao wana relate, nikaona sio kesi nikusogezee na wewe pengine utakuwa una la kuzungumza kuhusiana na hivi vitu ambavyo vinaendelea. Lakini sio hivyo tu, kuna vingi ambavyo vimezungumzwa humu ni ambao kama nilivyokudokezea hapo awali kwamba maneno yote ambayo aliyoposti Ali hapa yanapatikana kwenye hii ngoma. Lakini pia vivyo hivyo wachafu wa roho ni neno pia lingine ambalo watu wana relate kabisa na WCB Wasafi, kwa sababu tunafahamu kwamba WCB Wasafi wanaitwa Wasafi, ushansoma. So hii wachafu wa roho watu wanakuwa na relate, wana relate, wana relate, mambo yanakuwa ni hivyo mengi. Lakini pia isitoshe kwenye hii ngoma ya Mediocre, AliKiba ameelezea kwamba I've been in a game for 18 years and I'm still here, I'm still around, kwamba nipo kwenye game ya muziki kwa muda mrefu sana, miaka 18, lakini niko hapa naendelea kufanya vizuri and still niko on top. So ni vitu ambavyo AliKiba amevizungumza kwenye hii ngoma yake ya Mediocre. And so far kuna baadhi ya mashabiki ambao wamependa utunzi wa hii ngoma Mediocre, wamefurahishwa kwa sababu wanaona kwamba AliKiba anakuja kule ambapo wanapopataka wao. Lakini pia kuna wengine ambao AliKiba wanaona kwamba mbona kama huko wanaenda tofauti, sio kule ambapo AliKiba tunapomzoea. So kila mtu ana comment yake. Hata ukipita kwenye hii ngoma ya Mediocre kwenye YouTube account yake utakutana na comments tofauti tofauti ambazo mashabiki wamedropisha pale. Lakini pia isitoshe, ili neno la mediocre ni nini maana yake? Umeona eh? So watu wengi wamekuwa wakijiuliza what the meaning of this mediocre. Mediocre lina maana gani hili neno la mediocre? So watu wengi wamekuwa na maswali mengi sana kutaka kufahamu maana halisi ya mediocre, au litakuwa limebeba maana zaidi ya maneno 10. Umeona, mediocre au mediocre ni mtu wa aina gani? So kuna vitu vingi sana ambavyo AliKiba amevizungumza kwenye hii ngoma yake ya Mediocre. Je, unafikiri kwamba ngoma ya Mediocre ni sehemu ambayo AliKiba anatakiwa kuwepa, ni aina ya muziki ambao anatakiwa kupita nao, au wabaki tu kule kule kwenye muziki wake ambao tumeuzoea siku zote? Pengine una comment gani juu ya hiki ambacho kinaendelea sasa hivi? Nidropishie hapo then nitapita nacho. Pia usisahau kusubscribe YouTube channel yetu, tembelea fan page zetu za Facebook, Twitter pamoja na Instagram @SamMisago. Behind the MS Mr. Storyteller, I go by the name Rama. Behind the camera, mwanangu faida kabisa anaitwa Mkogoti. Enjoy.